Vita kati ya producer Master Jay na mashabiki wa muziki kutoka nchini Kenya bado inaendelea huku mtandaoni. Kama ulipitwa jana, nilikuwekea story hapa nikakufahamisha kile ambacho kimetokea. Kuna video ambayo imekuwa ikisambaa siku za hivi karibuni huko mtandaoni ikimuonyesha producer Master Jay akiwa katika kazi yake ya ujaji kupitia mashindano ya BSS. Sasa kilichotokea ni kwamba kwenye moja ya episode alimkataza moja ya wasanii ambao walikuwa wanawafanyia audition kwamba asiimbe wimbo wa Kenya. Kwa nini anatumia nyimbo za Kenya wakati kuna hits nyingi hapa Tanzania ambazo angeweza kuimba na akaeleweka, au sio? So hiyo video ilileta noma sana kwa mashabiki wa nchini Kenya, wengi waliingiwa na hasira, wakaanza kumshambulia sana kupitia peji yake ya Instagram. Sasa imefika pabaya kwa sababu yeye mwenyewe amekuwa akiwajibu baadhi ya mashabiki, na kuna hii comment moja ambayo alijibu ya shabiki anaitwa MBZ Dancer. Aliandika kwamba huyu anajua umbwaki ni kitu mbaya, enyewe msanii wa Kenya wa chini ana make dough kushinda hata wasanii wao wakubwa, akimaanisha kwamba hapa wasanii wa Kenya wale wa chini kabisa wanatengeneza hela nyingi kuliko wasanii wakubwa huku Tanzania. Sasa Master Jay akaja kumjibu hapa, really? Last time I checked, Diamond makes more money on one show than all your A-list artists combined. Au umesahau? You are really misinformed. Hapa anachokimaanisha Master Jay ni kwamba kweli mara ya mwisho na tazama Diamond anaingiza pesa nyingi kwenye show moja kuliko wasanii wenu wale A-list ama wasanii wote wakubwa wa Kenya wakijumuishwa, au sio? Anamuuliza au umesahau? Inaonekana umepewa information ama habari za uongo, au sio? Sasa hii comment imewekwa na peji ya Nairobi Gossip, miongoni mwa peji kubwa sana nchini Kenya ambazo zimekuwa zikitoa habari mbalimbali za entertainment na nyingine pia. Wameweka na kuelezea hicho ambacho Master Jay amekiandika. Mastaa kutoka nchini Kenya wamekuja hapa kwenye sehemu ya comments. Nimeona Eric Omondi ameandika, pole pole tu mtakuja kunielewa, haina haraka. Unafahamu Eric Omondi amekuwa anapigania masuala haya ya muziki wa Kenya na vitu vingine. KRG The Don, msanii pia kutoka nchini Kenya, ameandika, you can't make a fool understand Tanzanian artist, only know how to set ama branding, but in reality wako chini sana. Akaweka pia emoji za kucheka. So hapa anasema kwamba huwezi ukamfanya mpumbavu auelewe mziki wa Tanzania. Wanachoweza kukifanya ni kujibrand tu, lakini kiuhalisia wako chini sana. Kelechi naye amekuja kuandika kwamba drama begins. Mashabiki nao pia wengi wampita hapa kwenye sehemu ya comments. Huyu anaitwa UGH Teresa ameandika bado ana compare the currency na Kenyan currency, akiweka emoji ya kucheka. Huyu mwingine anaitwa Nairobi Teens ameandika huyu anafaa makofi 3 moto, kwa hiyo kipara yake anyamaze, akaweka pia emoji za kucheka. Amekuja tena hapa ameandika hiyo pesa anasema ya Diamond huko TZ hata haiwezi nunua ile mat ya Pozee mkunaji, akaweka emoji za kucheka. Paul Asha ameandika huyu atawezana, is he ready for the war? Kelly Romario ameandika we attack at midnight, akacheka, charge your phones. So hapa anamaanisha kwamba tutashambulia usiku wa manane. Chajini simu zenu. Nadhani ndio muda ambao watakwenda kuishambulia page ya Master Jay. Huyu mwingine ameandika kwamba ukienda na 5K TZ watasema uko Illuminati. Yaani ukija na 5,000 ya Kenya Tanzania, watasema uko Illuminati. Anyway, sawa. Derek Kodindo ameandika I agree and everyone should agree with what Eric Omondi has been insisting on. Let's sell our own products before selling for others. Nadhani hapa anaunga mkono yale ambayo Eric Omondi amekuwa akiyapigania kuhusu muziki wa kwao Kenya. So ni comments hizo na hayo yanayoendelea huko mtandaoni, lakini ifahamike kwamba Master Jay mwenyewe ameandika akiwajibu baadhi ya mashabiki kwamba hii ni vita yake, kaamua yeye kusema hivyo. Kwa hiyo hajazungumza ama yeye akisema haimaanishi kwamba ndiyo industry nzima ya Tanzania imesema hivyo. Jana pia nimeeleza namna ambavyo ushirikiano wa muziki wa Tanzania na Kenya umekuwa mkubwa sana. Wasanii wa Kenya wanashirikiana na wasanii wa Tanzania na Watanzania hivyo hivyo wanashirikiana na wasanii wa Kenya. Umeona shows kila mmoja akivuka kwenda kufanya show Tanzania, mwingine akienda Kenya. Kwa hiyo kuna huo ushirikiano, au sio? So haya mambo ya Master Jay nadhani kiukweli Ameongea tu labda kuchangamsha genge, na ndio maana hapa ameona watu wana panic sana, anaamua kuwajibu just tu kama kuwa entertain huku mtandaoni. Lakini deep down sidhani kama Master J hafahamu namna ambavyo hizi nchi mbili zimekuwa zikishirikiana kusapotiana kwenye masuala haya ya muziki. Na mind you, asilimia kubwa ya views ama numbers ambazo wasanii wa Tanzania wanazipata zinatoka nchini Kenya. Mara kadhaa tumekuwa tunazungumza hivyo. Diamond Platnumz ambaye Master J kamtolea kama mfano hapa kwamba anaingiza hela nyingi, asilimia kubwa ya wasikilizaji ama walaji wa muziki wake wanatoka nchini Kenya. So you can understand kwamba hizi nchi zinaunganishwa na vitu vingi, lugha pia, utamaduni na vingine vingi sana. So mwisho wa siku bado Tanzania na Kenya itabaki kuwa kama ndugu, no matter what watu wanasema, no matter nini kinaendelea mtandaoni, mtu mmoja hawezi kufanya ikawa kauli ya industry nzima ama nchi nzima. Na jana yeye mwenyewe Master J amesema kwamba watu waache kugeneralize ama kuifanya kuijumuisha ama kufanya majumuisho ya kile ambacho amekiongea, watu wakakigeuza kama ndo kauli ya watu wamesema ama industry imesema. Ni yeye tu kaamua na mawazo yake na mtazamo wake, na ndio maana hata mashabiki wanakwenda kumshambulia huko kwenye page yake, au sio? Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.